Ebana, rapper na star wa hip hop kutoka Tanzania Darassa may be back kwenye headlines, may be back of course kwenye trending ya ngoma kali za hip hop na rap Tanzania anytime soon. Of course ni baada ya chati kutoka ambayo inaonyesha wasanii wa hip hop Tanzania wanaosikilizwa zaidi kupitia digital platform ya Audiomack. Namba 10 amechukua Professor J akiwa na listeners 668,000. Namba 9 yupo Moni Central Zone akiwa na listeners 731,000 na Mr Blue namba 8 na listeners 955,000. Rapture yuko kwenye namba 7 pale na 1 million point 3 listeners. Msodoki Young Killer ni 1 million point 3 pia, alafu Conboi ana wasikilizaji milioni 1.5. Fid Q yuko kwenye namba 4 na 3.4 million. Country Wizzy Country Boy with 3.8 million. Bill Nass yuko namba 2 na 3.9 million listeners kupitia Audiomack, na Darassa CMG Classic Music baby anashikilia nafasi ya kwanza na listeners 9.2 million kupitia Audiomack, na alichukua of course hiyo chat na kushare via IG story yake kupitia akaunti yake ya Darassa CMG 255 na kuandika I'm not special, I'm not luck, I am blessing, rain is coming. Umeona bana, so anytime anaweza kadondosha mvua za mziki.
Actually Darassa na baraka kubwa sana kwenye muziki ambao anaofanya, kwa sababu amekuwa na muda mrefu since aachie kazi yake officially, lakini amekuwa ni msanii ambaye Audiomack ana listeners wengi kwa ujumla kwa wasanii wa hip hop. Hii ni jambo zuri na ningependa pia kuendelea kuziona hizi list kwa wasanii kama hawa wa hip hop, kutokana na kwamba pia kumekuwa kuna maswali mengi sana, mbona hatuoni charts zao, hatuoni list zao, tofauti kama ambavyo tunaona kina Diamond, Rayvanny, Harmonize na wasanii wengine ambavyo wanaingia kwenye list, kina Marioo pia sasa hivi wanafanya vizuri, Lavalava na wasanii wengine. Darassa anaongoza kwenye listi hii, lakini maswali yamekuwa ni mengi sana. Wapi Stamina? Wapi Young Lunya? Mashabiki wamekuwa wakiuliza, maybe kungekuwa kuna Rostam basi tungeendelea kuiona kwenye hii list, lakini watu wengi wamemuulizia Stamina na wengi pia wamekuwa na point ya kusema kwamba kundi lilikuwa likimbeba zaidi kuliko namna ambavyo alikuwa akifanya muziki wake mwenyewe. Sasa hivi tumeona yuko mwenyewe na ndio maana pia haonekani kwenye list. Watu wanauliza kuhusiana na namba 5 kukamatwa na Conboi huku Mbuzi Young Lunya akiwa hayuko kwenye listi hii. Kila mmoja amekuwa na maoni yake. Wewe unahisi msanii gani na gani amekosekana kwenye listi hii? Unahisi kwa nini pia Young Lunya hajaingia kwenye listi hii hapa kama ambavyo mashabiki wengi wamekuwa wakimuulizia hapa, licha ya kufanya vizuri na freestyle zake pamoja na ngoma yake ya vitu vingi? Tuandikie hapo kwenye SamMisago TV sasa hivi.